Ndugu zangu, tusimame tupeleke maombi yetu kwa Mungu.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakutukuza kwa ajili ya viongozi wa kanisa, Baba Mtakatifu Francis, Askofu wetu mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi, wasaidizi wake Henry Mchamungu na Stefano Msomba, maaskofu wote na maklero wote. Tunakuomba uwasaidie kuliongoza kanisa lako kwa hekima, wakiyatimiza mapenzi yako. Ee Bwana. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tunawaombea viongozi wote wakiongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ili watuongoze kwa hekima na kupanga yale uliyokusudia yafanyike ndani ya taifa hili kwa manufaa ya wote. Ee Bwana. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa baraka, amani, furaha na mema mengi uliotujalia siku zote za maisha yetu. Asante Baba kwa kutupa neema ya kushiriki mafungo ya Kwaresma. Tunakuomba neema yako tuweze kuzitafakari njia na mienendo yetu. Tutubu dhambi zetu, kuacha maovu na kukuongokea wewe. Tujalie e Baba yetu mtukufu, kwa maombi ya Mama Bikira Maria, tuweze kweli kuziishi kikamilifu nguzo za Kwaresma kwa kusali, kufunga na kumwilisha tunu ya Injili kwa kufanya matendo ya huruma. E Bwana. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu na Maria Bikira Maria, mfano halisi wa familia bora, tunazikabidhi familia zetu zote mikononi mwako. Tunakuomba uzitazame kwa macho yako ya huruma, uziondoe kwenye mtego wa shetani anayesababisha migogoro, visasi, hasira, chuki, wivu, fitina, matengano na unyanyasaji. Uzifanye kuwa familia za amani, upendo, furaha, utakatifu na haki daima. Na ndani yetu familia zetu ikazaliwe miito mitakatifu. E Bwana. Mungu wetu mtakatifu, tunawakabidhi kwako watoto, vijana na wanaume wote wa jimbo letu na taifa letu. Tunakuomba e Baba, uwalinde na kuwaepusha vijana wetu wote dhidi ya ulevi, Madhara hasi ya teknolojia na mitandao, ndoa za jinsia moja. Uwaongoze e Baba, ili waweze kusimama imara katika majukumu yao katika kanisa, familia na jamii kwa ujumla. E Bwana. Mungu Baba Mwenyezi, wape neema ya uvumilivu ndugu zetu popote duniani wanaoteseka na kupitia changamoto mbalimbali za maisha kama vile yatima, wajane, wagane, wakimbizi, walemavu na wagonjwa. Uwajalie uponyaji wagonjwa wote, uwape nuru wauguzi na madaktari wote. Uepushe dunia na milipuko ya magonjwa. Pia tujalie amani duniani na mataifa yote yanayopigana vita wakatafute maridhiano na kuacha vita. E Bwana, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha na kuitwa kwa ndugu zetu kwako. Tunaomba huruma yako kwa ajili ya roho za marehemu waasisi, WAWATA wote, walezi wetu, roho zote toharani na wote wasio na waombezi, wapate rehema na kustahilishwa kusimama mbele zako, e Bwana.
Maombi yetu twakuomba maombi yetu. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize maombi yetu na ututimizie kadiri ya mapenzi yako kwa Kristo Bwana wetu. Amina.